Matokeo ya muda yanadokeza kuwa mchuano mkali wa urais nchini Kenya kati ya naibu rais William Ruto na Raila Odinga, waziri mkuu wa zamani. Kwa zaidi ya asilimia 90 ya matokeo yaliyotumwa kutoka kwa maelfu ya vituo vya kupigia kura, hesabu za ndani zinaonyesha pengo dogo sana kati ya wagombea hao wawili. Lakini kwa nini kuna matokeo tofauti sehemu mbalimbali nchini Kenya? Kwanza unatakiwa kujua kwamba Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka imeziwekea fomu za matokeo hayo za 34A na 34B katika tovuti yake. Vyombo vya habari, vyama vya kisiasa na hata raia wanaweza kuzichukua fomu hizo na kuanza kujumlisha hesabu hizo. Hiyo ndio sababu kubwa ya matokeo tofauti, kwa sababu hakuna mpangilio maalum au wa kufanana wa kuziweka fomu hizo, na kila anayefanya hesabu hizo anaanza na idadi fulani ya fomu ambazo anaweza kuzijumlisha na kisha kutoa matokeo ya muda. Wanaofanya hivyo wapo katika awamu tofauti ya zoezi la kuzijumlisha, hivyo basi kusababisha tofauti ya matokeo ambayo yanaonekana. Hata hivyo inaweza kuchukua siku kadhaa kabla matokeo rasmi kujulikana. Kura hiyo ya Jumanne ilifuatia kampeni iliyotawaliwa na mijadala kuhusu gharama za maisha, ukosefu wa ajira na ufisadi. Waliojitokeza kupiga kura wanakadiriwa kuwa karibu asilimia 64, pungufu ya asilimia 60 katika uchaguzi uliopita miaka 5 iliyopita. Hata hivyo, mkuu wa tume ya uchaguzi Wafula Chebukati amesema idadi hii itaongezeka pindi data itakapopatikana kuhusu wapiga kura ambao walithibitishwa kwa sajili ya daftari badala kupitia kitambulisho cha kielektroniki.